Hapo zamani sana, katika nchi ya mbali iliyoitwa Ufalme wa Dhahabu, aliishi mfalme mwenye nguvu na utajiri mwingi sana, mfalme aliyeitwa Mfalme Rukundo. Ufalme wake ulijulikana kwa amani, rutuba na nyimbo za furaha kila jioni. Lakini nyuma ya pazia la tabasamu za watu kulikuwa na siri ya giza ambayo haikuwahi kusemwa kwa sauti. Miaka mingi iliyopita, babu wa Mfalme Rukundo alilaaniwa na mganga wa milima ya kaskazini kwa tamaa na dhuluma zake. Mganga huyo alisema kwa sauti nzito kama radi,
Kutoka kizazi chako kila mfalme atapoteza akili yake kabla ya kufikisha miaka 50, na hakuna atakayepona hadi siku hekima itakapozaliwa katika umbo la mtoto maskini.
Tangu siku hiyo, kila mfalme wa ukoo huo alikumbwa na wazimu katika umri wa miaka 50 na alikufa kwa mateso makali. Watu wa ufalme wa dhahabu waliamini hakuna atakayevunja laana hiyo mpaka mtoto mmoja mdogo wa ajabu alipozaliwa kijijini. Katika kijiji cha mbali cha Kiwanda aliishi mjane masikini aitwaye Mama Nalia. Alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye aliitwa Tumaini, mwenye akili za ajabu tangu utotoni. Hakuwa na mali, lakini alikuwa na macho yenye mwanga wa fikra. Akiwa na umri wa miaka 3 tu, Tumaini aliweza kutatua migogoro ya wakulima, kutabiri mvua kwa kuangalia wingu na hata kuwasaidia wanyama waliojeruhiwa. Watu walimuita mtoto wa hekima, lakini hawakujua kwamba ndani ya kichwa cha mtoto huyo mdogo kulikuwa na sauti za siri za majaliwa, sauti ambazo mara nyingine zilimuita usiku zikisema,
Wakati utakapofika, hekima yako itaokoa mfalme na taifa litapona.
Mama yake alikuwa akimwonya na kumwambia, usiwasimulie watu mambo hayo mwanangu, dunia ina macho ya tamaa. Watu wakijua una kipaji watafanya vyote ili wakutese. Tumaini alitabasamu tu na kumwambia mama yake, Mama, hekima ni zawadi, na zawadi ya kweli haiwezi kufichwa daima. Miaka ilipita. Tumaini alifikisha miaka 14. Wakati huo huo, Mfalme Rukundo alianza kuwa na ndoto za ajabu, ndoto zilizokuwa zikimnyima usingizi. Kila usiku aliona kivuli cheusi kikimfukuza, kisha kikimuambia,
Saa yako inakaribia, hekima pekee ndiyo itakayokuokoa.
Mfalme aliwaita waganga wote wa ufalme, wachawi na wapiga ramli, lakini hakuna aliyeweza kumsaidia hata mmoja. Na wengine walimpendekeza wamuue mtoto yeyote mwenye akili kubwa, wakidhani labda ndiye hekima iliyotajwa kwenye laana. Na wengine walimwambia atafute mtoto aliyezaliwa katika mwezi wa mwezi mpevu, kwani huyo ndiye mwenye nguvu ya nuru. Kwa miaka 3 mfalme alituma askari wake kote kutafuta mtoto wa ajabu, lakini hawakumpata. Mpaka siku moja mjumbe kutoka kijiji cha Kiwanda aliripoti jambo la ajabu. Mjumbe alisema,
Mfalme wangu,
alisema yule mjumbe,
kuna mtoto kijijini anayeitwa Tumaini. Watu wanasema ana akili ya kustaajabisha na anaweza kujua mambo kabla hayajatokea.
Ndipo mfalme akaamuru na kusema,
Leta mtoto huyo haraka iwezekanavyo. Ikiwa atakuwa ni muongo, adhabu yake ni kifo.
Askari walifika kijijini, wakamkuta Tumaini akiwasaidia wazee kuvua samaki mtoni. Walimkamata bila ya kuuliza, wakambeba hadi kwenye kasri la kifahari lenye minara ya dhahabu na milango ya almasi. Mama yake alilia, akapiga magoti huku akisema, msimchukue tafadhali, ni mtoto tu. Lakini askari waliondoka naye, wakipotea mbali kwenye vumbi la jua. Safari ilikuwa ndefu, na njiani walipitia katika msitu wa siri unaoitwa msitu wa miiba mitatu. Usiku huo walivamiwa na wanyang'anyi wa kivulini ambao walivamia kimya kimya kama upepo wa jioni. Askari wote walitawanyika, Lakini Tumaini hakuogopa. Alisimama, akachora mduara ardhini kwa fimbo yake ndogo, kisha akasema maneno ya ajabu aliyoyasikia ndotoni miaka mingi. Tumaini alisema, "Nuru ya hekima, linda waovu wasijue njia yako." Na ghafla upepo mkali ulivuma, miba yote ikasimama wima na wanyang'anyi wakashindwa kupita. Askari walishangaa sana, waliona kwamba kweli huyu mtoto hakuwa wa kawaida. Walipofika ikulu, Tumaini aliwekwa mbele ya Mfalme Rukundo. Mfalme alimwangalia kwa macho mazito, kisha akauliza,
Mtoto, je, ni kweli wewe una hekima inayoweza kuniokoa?
Tumaini alijibu kwa utulivu, "Sijui kama nina hekima, e mfalme, lakini najua kila jambo lina sababu na laana haidumu milele ikiwa mtu atajua chanzo chake." Mfalme akamvuta karibu na akasema kwa sauti ya hofu.
Kila usiku naota kivuli kinanifukuza. Kila nikikimbia kinanigusa na kichwa changu kinaanza kuuma. Nipe tiba, la sivyo nitaua kila mganga.
Tumaini akafikiri kwa muda, kisha akasema, laana hii haijatoka kwa kivuli, bali kwa dhuluma ya zamani. Ili uponywe, lazima utende haki kwa moyo wa kweli. Mfalme alicheka kwa hasira, kisha akasema.
Ni haki gani tena? Mimi ni mfalme, niko juu ya sheria.
Tumaini akasema kwa utulivu, ndiyo maana kivuli kinakufuata. Kivuli ni dhamira yako mwenyewe. Kauli hiyo ilimkasirisha mfalme, akaamuru Tumaini afungwe gerezani. Lakini usiku ule ule kivuli kilirudi tena kwenye ndoto za mfalme, na sasa kikiongea kwa sauti ya mtoto yule yule. Sauti ilimwambia mfalme.
Usipomsikiliza utapoteza akili zako kabla ya alfajiri.
Alipoamka, mfalme alimuita Tumaini kwa haraka, kisha akasema.
Mtoto, kama kweli unajua tiba, niongoze. Nipo tayari kufanya lolote.
Tumaini akasema, kabla ya jua kutua leo, tuende msitu wa miiba mitatu, huko ndiko laana yako imefichwa. Walikubaliana, wakaandamana na askari wachache pekee. Walipofika ndani kabisa ya msitu, hewa ikawa nzito, ndege wakakosa kuimba. Katikati ya msitu kulikuwa na kichuguu kikubwa cha dhahabu kilichozungukwa na damu iliyokauka. Tumaini akasema, hapa ndipo babu yako alimuua mganga aliyemlaani, akidhani angeficha ushahidi. Laana haikutokana na maneno ya mganga, bali kutokana na damu isiyo na haki iliyomwagika. Kisha Tumaini akaendelea na kusema, ili kufuta laana lazima utoe haki upya, sio kwa maneno, bali kwa kitendo cha rehema. Mfalme akamwangalia na akasema.
Ni kitendo gani hicho?
Tumaini akajibu, toa uhuru kwa wote waliofungwa bila kosa, warejeshee mashamba uliochukua kwa mabavu, naomba msamaha hadharani. Mfalme akatikisa kichwa na kusema.
Haiwezekani. Watu wataniona dhaifu.
Tumaini akasema kwa sauti tulivu lakini nzito, mfalme dhaifu ni yule anayeogopa haki. Mfalme mwenye hekima anatenda sawa, hata kama dunia nzima itamgeukia. Mfalme alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akainama na punde akasema.
Nitafanya utakavyo, bora amani irudi.
Ndipo aliporudi ikulu, akaamuru magereza yote yafunguliwe, mali zilizoibiwa zirejeshwe na watu waliotendewa vibaya walipwe fidia. Siku tatu baadaye, ndoto za kivuli zilikoma na kichwa chake kilitulia. Watu walishangaa, wakamshangilia mfalme kwa moyo wa dhati. Lakini mfalme hakujiona shujaa. Alijua ni mtoto mdogo ndiye aliyemwokoa. Mfalme alimtunza Tumaini kama mwanaye. Alimpa elimu, mavazi ya kifahari, lakini Tumaini alibaki mnyenyekevu. Kisha alisema, sina haja ya dhahabu, mfalme wangu. Hekima ni mali ya wote. Sitaki kuwa mkubwa, Nataka kuwa mwalimu wa watoto ili taifa liwe na hekima zaidi. Kwa maneno hayo, mfalme alilia hadharani, akawaambia watu wake na kusema,
Leo ninatamka rasmi, mtoto huyu ndiye mrithi wa hekima ya kifalme. Ufalme wa dhahabu utaongozwa daima kwa ushauri wake.
Tumaini aliendelea kufundisha watoto, kufundisha amani na haki, na kila alipomaliza mafundisho yake alikariri maneno haya na kusema, nguvu bila haki ni giza, utajiri bila hekima ni mzigo, na mfalme bila huruma ni kivuli cha upotevu. Miaka ilipita, Tumaini alikuwa kijana na ufalme wa dhahabu ukawa taifa la mfano. Watu walisema,
Tulikuwa gizani, lakini mtoto wa hekima ametuletea nuru.
Laana ya ukoo wa kifalme ilivunjika kabisa, na tangu siku hiyo kila mfalme alitawazwa kwa kiapo kimoja cha dhahabu, na wafalme wote walisema hivi:
Nitatawala kwa hekima ya Tumaini, si kwa hofu ya nguvu.
Na katika historia za kale za nchi hiyo ilibaki maandiko yaliyosema,
hekima haichagui umri. Mara nyingine sauti ya wokovu hutoka kwa mtoto mdogo zaidi miongoni mwetu.
Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa hekima si umri, si mali, si cheo, ni uwezo wa kuona ukweli katikati ya hofu. Mfalme bora ni yule anayejua kuomba msamaha. Mtoto anaweza kubeba nuru ambayo watu wazima wameisahau. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.